Inachofanya Israel sasa hivi ni kucheza na moto? Tunauliza hivi kwa sababu mashambulizi ya hivi karibuni ya utawala huo wa Kizayuni dhidi ya Iran yanaweza kulitumbukiza eneo hili kwenye lindi la mgogoro mpya. Lakini hebu na tujiulize tena, Israel imelifanya shambulio hili peke yake bila kushirikiana na upande mwingine? Shambulio hili lisingeweza kufanywa kwa namna lilivyofanywa bila ya uratibu, ushirikiano na usaidizi wa Marekani. Ripoti zinaonyesha kuwa Rais Joe Biden wa Marekani aliwasiliana kwa njia ya simu na Netanyahu na kumshauri atoe jibu ambalo litaizuia Iran kutoa jibu jingine la kijeshi. Ushirikiano huu wa nyuma pazia unaonyesha wazi kwamba Marekani imekuwa mshirika wa kimkakati wa Israel katika chokochoko hizi, sawa kabisa na ilivyofanya katika mashambulizi ya kabla yake yaliyofanywa na utawala huo huko Lebanon, Gaza na Syria. Hivyo ni wazi kuwa Israel haikuchukua hatua hii dhidi ya Iran peke yake. Uwepo wa Marekani katika chokochoko hizi unatilia mkazo hoja kwamba operesheni hii ni pana zaidi kuliko kuitazama kwa jicho la mzozo wa kawaida tu. Lakini ghafla moja tukio hili lilifuatiwa na radiamali na mijibizo ya hali ya ndani ya Iran. Soko la hisa la Iran liliimarika pakubwa asubuhi ya shambulio hilo la Israel. Nalo soko la fedha za kigeni likajibu shambulio hilo kwa kushuka bei ya sarafu ya dola. Suala hilo lilituma ujumbe wa wazi kwamba wa Iran wana imani na usalama wa ndani na utulivu wa nchi yao. Mitandao ya kijamii pia ilishuhudia wimbi la utani, tashtiti na vijembe vya watumiaji wake ambao badala ya kuonyesha woga walilifanyia ukosoaji shambulio hilo la Israel. Suala hili linathibitisha wazi kwamba Wairan wameendelea kuwa watulivu na kuonyesha kwamba wana imani kamili na usalama wa nchi yao. Wakati huo huo, Iran kwa upande wake imetuma ujumbe wa wazi, nao ni kwamba iko tayari kujihami kwa kila namna itakayohitajika, na ikatangaza bayana kuwa hakuna uchokozi wowote utakaoachwa bila kupatiwa jibu muafaka. Iran imesisitiza kuwa inabaki nayo haki yake ya kulinda usalama wake na itatoa jibu kali kwa hatua yoyote iliyo dhidi ya usalama wake wa taifa. Ujumbe huu ni onyo na indhari kwa Israel na washirika wake kwamba hatua yoyote ile haitaachwa bila kujibiwa. Ushirikiano wa Marekani na Israel katika operesheni hii na mijibizo iliyotolewa dhidi yake imeiweka Mashariki ya Kati katika hali tete na hasasi. Na hapa ndipo tunapojiuliza kama je, uchokozi, chokochoko na ushupaliaji vita huu wa Israel utachochea zaidi moto wa mgogoro katika eneo hili? Tuandikie maoni yako chini ya video hii na endelea kuangalia video zetu zijazo kwa uchambuzi zaidi.